Sikiliza nikwambie, mafanikio yanakuja kwa njia mbili tu pekee. Cha kwanza ni bahati, cha pili ni jitihada sahihi. Sio jitihada ya kweli ama jitihada kubwa, jitihada sahihi. Kwenye bahati, ndugu zangu, kila mtu ana bahati, lakini kila mtu ana bahati ya namna tofauti. Bahati ya kwenye mafanikio ninayoiongelea hapa ni kwamba wapo ambao wanazaliwa wakiwa katika familia zao kuna mali, kuna utajiri, wakapata bahati ya na nafasi ya kuzipata hizo mali au kurithishwa. Hiyo ni bahati ya kwanza. Bahati ya pili, kuna watu ambao wanapambana, amini hawapambani, ila wanafanya mambo madogo kupata mambo makubwa. Yaani unakuta effort zao ni ndogo sana, less effort, hawatumii hata akili. Yes, unaweza ukakuta mtu amekaa tu kidogo, amefanya jambo lake dogo tu akafanikiwa. Hiyo ni bahati. Tena inawezekana hata kimasiara. Sijui umenielewa? Bahati ziko kwa namna hiyo. Na hapa kwenye bahati ni watu wachache ambao wanapata bahati za namna hiyo. Yaani kupata utajiri au kufanikiwa kwa kutumia bahati ni watu wachache sana. Lakini njia ya pili ambayo nataka kuizungumzia sana, ambayo hiyo inatubidi sisi sote tuifuate, kwa sababu ndio msingi mkubwa, kuwa na jitihada sahihi. Jitihada sahihi ni kitu kikubwa sana. Ngoja nikwambie kitu. Kuna mtu unaweza ukamkuta anafanya jitihada, anajituma, anapambana. Ukasema yani huyu jamaa asipofanikiwa sijui tu labda Mwenyezi Mungu hajampa. Unasema labda bahati hana. Lakini sikiliza nikwambie, asilimia kubwa hatufanikiwi kwa sababu sio kwa sababu hatuna bahati. Tunakuwa na bahati, ila ni kwa sababu hatuna jitihada zilizo sahihi. Unakuta mtu hafanyi yani unakuta mtu yeye anajituma, anapambana, lakini sio kwenye njia sahihi. Sijui umenielewa? Hana determination. Haujui hata anataka nini, hajui. Kuna video yangu moja nilisema njia ya kwanza kubwa kubwa ya mafanikio ni kujua wewe unataka nini, lengo lako ni lipi. Sasa hapo kwenye jitihada sahihi lazima ujue kwanza lengo lako ni lipi, alafu uweke jitihada kwenye lile lengo lako, uweke jitihada kwenye njia zote ambazo zinakufikisha kwenye hilo lengo lako. Sasa changamoto inapokuja ni kwamba wengi tunaweka jitihada kwenye mambo ambayo hayana msingi. Unakuta mtu labda lengo lake anataka kuwa tajiri. Anasema mimi nataka nifanye biashara. Katika biashara, baada ya kujifunza namna gani ya kuboresha biashara yake na kuweka ubora, kustandardize biashara yake, mtu huyu unamkuta anazingatia vitu ambavyo havina msingi. Yaani havina maana kabisa. Yaani havina maana kabisa. Kwa sababu hata wafanyabiashara wanajua kuna vitu ambavyo ukivifanya kwenye biashara vinaweza vikaua kabisa hata biashara yako. Yaani havina msingi na havina maana. Unakuta mtu anapambana kujaza ma product pale, lakini hajali kwamba labda product zina expire muda gani, uharibikaji, utunzaji wake, lakini namna gani atatafuta masoko. Mtu hajali hivyo vitu, ila anachofanya anafanya mambo mengine tu, anaweka product, baadaye anakuja analalamika, vitu havitoki ama vitu havifanyi hivi, vitu haviendi. Hukuzingatia, hukufuata utaratibu. Kufuata utaratibu, kujifunza utaratibu pia ni jitihada iliyo sahihi, kwamba unaangalia okay, sawa, nimeweka product, nafanya biashara yangu hii, wateja wangu ni wa namna gani, kipindi gani biashara yangu inaweza kaenda sana, lakini namna gani naweza nika attract wateja, vitu kama hivyo. Okay, mkulima, unaweza kukuta mtu anapambana kwenye kulima, lakini analima, hamwagilii, halindi, hatumii dawa, kwa sababu wadudu, tunajua ardhi zetu lazima zipatiwe madawa kwa ajili ya kukiua wadudu. Sasa unakuta mtu anaweza kalima eka 100, mpaka mtu akafikia eka 100 maanake ana uwezo. Okay, unaweza kukuta labda kwa sababu kuendelea sio lazima mpaka ulime eka 100. Unaweza mtu akakuta labda analima eka zake 2 za matikiti. Analima eka 2, lakini mtu huyu hamwagilii, hatii dawa, hazingatii utaratibu, analima tu hadi kipindi cha mvua za mwaka. Yaani unajua kabisa hiki kipindi cha mvua nyingi, alafu wewe unalima matikiti. Hapo manake wewe hauko serious. Hauna jitihada zilizo sahihi. Watu sasa, kwa mfano kwenye kilimo cha matikiti labda mfano, unaweza ili tuone kwamba una jitihada sahihi au ili utoboe kwa kutumia jitihada sahihi. Maanake tunatarajia kuona kwamba kwanza unalima kwa wakati sahihi, wakati unaangalia hali ya hewa, mwenendo wa hali ya hewa, wakati gani ni sahihi wa kulima matikiti. Lakini unajifunza kuhusu matikiti, unajifunza challenge za kilimo cha matikiti, unajifunza namna gani ya kuzitatua challenge hizo. Lakini pia ujifunze namna gani ya kupata masoko. Unaweza ukalima matikiti kweli ukapata, ukazingatia madawa, ukapata matikiti ya kutosha, ila ukawa huna soko, maanake hukuweka jitihada sahihi. Umeona hapo tofauti?
Umeona? Lakini kuna yule inawezekana mwenzio akaja akafanya akalima, akazingatia vile kila kitu na akaeka akapambana kutafuta masoko, akafanikiwa. Kwa hapo ndipo tofauti unapokuja. Kwa hiyo ndugu yangu, ninachotaka kukuambia, we have only two ways ambazo zinaweza zikatupatia mafanikio: bahati na jitihada iliyo sahihi. Wewe hapo una uwezo wa kufika sehemu yoyote unayoitaka wewe, lakini kikubwa hakikisha unakuwa na aidha una bahati ama una jitihada iliyokuwa sahihi. Asilimia kubwa kila mtu ana bahati, kama nilivyosema, narudia tena kusema. Kwa hiyo kuwa na bahati, amini kila mtu ana bahati. Kuwa na bahati ni kitu chingine na kuwa na jitihada iliyokuwa sahihi ni kitu chingine. Unaweza ukakuta mtu ana bahati lakini hana jitihada iliyokuwa sahihi. Hajitume, yani hana ule usahihi kwenye mambo yake. Inatokea tu abrupt tu inatokea amepata bahati. Lakini unaweza ukakuta mtu ana jitihada iliyokuwa sahihi, hana bahati. Lakini sasa hapa huwezi ukawa na jitihada iliyokuwa sahihi alafu ukawa huna bahati kila siku. Hapana. Inawezekana first time ukafeli, second time ukafeli, lakini third time ukafaulu. Hiyo ndio jitihada iliyokuwa sahihi. Na jitihada iliyokuwa sahihi pia inahitaji uvumilivu, kwa sababu jitihada iliyokuwa sahihi inajua kabisa kwamba kuna kipindi cha kujifunza. Kipindi cha kujifunza ni kipi? Ni kipindi ambacho utafeli, na ni kile unachokifanya hakitofanikiwa. Hicho ni kipindi ambacho cha kujifunza. Kuna kipindi ambacho utapata challenge nyingi hata kama una succeed. Challenges zinakuwa ni nyingi. Hicho ndio kipindi cha kujifunza. Na mtu mwenye jitihada iliyokuwa sahihi haquit. Hasemi kwamba okay naacha kwenye hiki kipindi ambacho ni kigumu. Hapana. Yeye anasema okay, no, nitaendelea mbele, nitaendelea kupambana kwa sababu hizi ndio sehemu ambazo natakiwa nipite. Hata hao waliotajirika. Leo hii tunaongelea Tanzania kuna matajiri kama wakina Mo Dewji, wakina Rostam Aziz, we have watu kama wakina Bakhresa. Kuna kipindi walipitia kipindi cha kukanyaga miba na makaa ya moto yakiwa ya moto. Kwa nini nasema hivi? Walipitia kipindi ambacho kina challenge, changamoto. Hata ukimuuliza atakwambia. Inawezekana asikwambie ni challenge gani aliyoipitia, lakini ni uhalisia kabisa. Kuna kipindi ambacho walifika wakasema, kwa nini? Ah, bwana mimi nitaquit hichi. Yaani hiyo nafsi ilishakuja katika maisha yao hata kama ni mara moja, lakini wakasema no, kwa sababu mimi ni mtu mwenye jitihada iliyokuwa sahihi, basi nitaendelea kupambana. Hizi challenge nitazitumia kama fursa kujifunza na ili niweze kutoboa. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo wewe unatakiwa kuvifanya kama kweli unataka kufanikiwa. Zingatia hivyo. Okay, usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya Mlash Media kule YouTube, lakini pia ukitaka TikTok pia unaweza ukanifuata akman_mlashi. Lakini pia usisahau kuja kununua vitabu vyangu. Mimi ni mwandishi wa vitabu na sasa hivi nishaandika kitabu cha Moyo Usio na Kiburi ni Baraka ya Kudumu. Kinapatikana kule Sellers. Ukitaka kuna linki kwenye hii video yangu, utachukua utaenda utaniungisha. Na wakaribisha sana kushiriki katika vitabu vyangu. Lakini pia ukitaka soft copy naweza nikakutumia kama utashindwa kwenda Sellers, kwa sababu kule kiko soft copy, na ukitaka hard copy pia unasema tunakuuzia. Simple kabisa. Karibu sana na nawapenda sana. Asante.